Mimi nafikiri mchezo utakuwa mgumu, utakuwa wa kupishana kulingana na ubora wa wachezaji walionao, kwa sababu unajaribu kuwazungumzia DRC Congo ni moja kati ya timu ambao inafanya vizuri, lakini the same timu ya taifa Tanzania au Taifa Stars unaona kwamba ni timu ambayo imeshajipata kwa kiasi hicho. Kwa hiyo bado nawapa nafasi timu yoyote ambayo inaweza ikatumia nafasi, basi inaweza ikawa bora katika upande wao, lakini Kongo ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri kwa sababu ukiangalia hata kwenye grupu H wana point 9 mpaka sasa hivi. Wamecheza michezo mitatu, wameshinda zote michezo mitatu, wamepata point 9. It means bado point moja ambao inabidi iwafanye sawa qualify moja kwa moja kwa sababu wameshinda dhidi ya Ethiopia, wameshinda dhidi ya Guinea, wameshinda dhidi ya Taifa Stars au Tanzania. Mchezo wa marejeano unaona wanaenda kucheza na timu ya taifa ya Tanzania katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa Dar es Salaam. Wachezaji walionao unaona kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikalipa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu angalia wana mtu kama Ibrahim, wana mtu kama Baka Varane miongoni mwa wachezaji ambao anafanya vizuri, lakini angalia mtu kama Charles Mbemba au ni miongoni mwa partnership kwenye eneo la defensive kwenye timu ya taifa ya Kongo. Lakini angalia watu kama akina Yoane Wissa miongoni mwa mchezaji ambaye anaimba kwa kiasi kikubwa, kwa sababu anakiwasha ndani ya klabu ya Brentford pale Uingereza, EPL, katika ligi ya English Premier League. Mchezaji ambaye ana uzoefu kwenye mashindano ya kimataifa, lakini mchezaji ambaye ana uwezo wa kusaidia timu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Angalia ule winga ambaye wanayo ambaye anaitwa Meschack Elia miongoni mwa wachezaji ambaye anaimba kwa kiasi kikubwa, natural winger namba 7 kabisa, ambaye anaweza akaisaidia timu kutoka kwenye eneo la flanks kupiga mashuti ya mbali. Unaona kwamba ni kitu ambacho kinamlipa kwa kiasi kikubwa, lakini msumbufu sana ambao tunasema kwamba ni runners. Kwa hiyo bado naona wana nafasi ya kuweza kushinda kama wakifuata maelekezo ya mwalimu wa timu ya taifa ya Kongo, miongoni mwa mwalimu ambaye anafanya vizuri Sebastian. Lakini Taifa Stars nafikiri ni timu ambayo imekuwa kwenye mwendelezo, kwa sababu wanasema asilimia kubwa ni timu ambayo inashinda ikiwa away, lakini ikiwa nyumbani haipati matokeo. Nafikiri inabidi tujiulize kama sisi wa Tanzania, wadau wa soka, wachambuzi wa habari za kimichezo, kwamba timu kuna namna ambavyo inaweza ikabadilika, kwa sababu unaweza ukakutana na timu kubwa lakini ukaonyesha performance ya wale wachezaji ambao unakuwa nao katika mchezo husika na ukapata ushindi, kwa sababu Kongo wanaingia kama first team au timu ya kwanza, lakini timu ya taifa Tanzania au Taifa Stars wanaingia kama second team au timu namba 2. Kwa hiyo unaweza ukaja kama underdog, lakini unaweza ukacompete kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mchezo unacheza na wachezaji 22, 11 wa timu husika, 11 wa timu nyingine. Kwa hiyo bado naiona nafasi ya timu ya taifa Tanzania kuweza kufanya vizuri, kwa sababu ni timu ambayo ina technical bench ambayo limeshiba. Angalia kaimu kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco, lakini angalia uwepo wa watu kama kina Juma Mgunda, Julio Kiweru. Hiyo ni technical bench ambayo inaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni kocha ambao wana uzoefu kwenye mpira, lakini wanajua namna gani ambavyo wanaweza kupata ushindi wa point 3. Ni miongoni mwa makocha ambaye wanasujudu au wanaamini sana kwenye philosophy ya kutumia vijana. Ndio maana unaona watu kama wakina Ali Salim, unaona watu kama kina Nasro Saduni, unaona watu kama kina Faisali, watu kama kina Dickson Job, unaona kwamba ni a lot of talents ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo kwangu mimi bado naona timu yote inaweza ikapata ushindi, lakini ikumbukwe timu ya taifa Tanzania ni moja kati ya timu ambao kwenye historia unaona kwamba inakuja, kwa sababu walishawahi kufanya vizuri kwenye michuano ya CECAFA. Kama unakumbuka msimu wa 1974 walikuwa mabingwa wa CECAFA, 1984 the same wakawa mabingwa wa CECAFA, 2010 wakawa mabingwa wa CECAFA, lakini kwenye ile qualification of Africa tunakumbuka mwaka 1980, 2019, 2021 naona kwamba ni timu ambayo ilikuwa inafanya vizuri, lakini angalia wachezaji walionao ambao wana uzoefu mkubwa, mtu kama Bwana Ali Samatta miongoni mwa mchezaji ambaye amecheza kwenye ligi ya EPL pale kipindi yupo na Aston Villa, ameenda pale Belgium amecheza akiwa na Genk. Unaona kwamba ni mchezaji ambaye anazunguka sana kwa kiasi kikubwa, lakini hata kwenye ligi ya Kongo kipindi yupo na TP Mazembe amecheza almost miaka kama mitano pale katika ligi ya Kongo. Lakini Tanzania the same, unaona kama ni mchezaji ambaye ameshapata uzoefu. Ukimtaja Bwana Samatta ni anatumika kama focal point wa timu, lakini angalia mtu kama Himid Mao ambaye amecheza mpaka ligi ya Egypt. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni moja kati ya mchezo ambao utakuwa wa kupishana, lakini timu ambayo itatumia vizuri nafasi inaweza ikapata ushindi wa point 3. Shukrani sana. Naitwa Aidan Jema, mchambuzi wa habari za michezo kutoka Uhondo Media. Shukrani sana.